Wakati Mungu anapokuwa anaruhusu uingie katika kipindi cha kubarikiwa, kipindi cha kuinuliwa, kipindi cha kutofautishwa, kipindi cha kumilikishwa, kipindi cha kustawi, nataka uelewe vizuri kwamba adui wakati Mungu anapoanza kukuinua atapewa nafasi ya kuona, na anapopewa nafasi ya kuona ataona uwezo wa nguvu ulionayo. Lakini kitu cha kukushangaza ni hiki, wakati wote lazima uelewe hivi, wakati adui anapopewa nafasi ya kujua uwezo na nguvu ulionayo, moyo wake unaweza ukafika hatua ya kuogopa, lakini hataacha kushindana na wewe. Unapoona vita vimeinuka katika maeneo mbalimbali unayoishi au katika mambo unayoyafanya, kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la biashara, kwenye eneo lako la familia, elewa ya kwamba vita unayoiona haipo tu kwa sababu kuna mtu amekuona wewe ni dhaifu. Mara nyingi adui anayekuona kwamba una nguvu, anapoona uwezo ulionao kuwa ni mkubwa kuliko uwezo alionao, hiyo hali ya kuona uwezo wako kuwa ni mkubwa haitamfanya aache kushindana na wewe. Na unapoona adui anashindana na wewe, mara nyingi tambua ya kwamba uwezo ulionao ni sababu ya kuvuta wingi wa vita katika eneo lako la kumiliki. Wana wa Mungu wengi wanadhani ya kwamba wanapoingia katika kipindi cha kujaribiwa au maadui wanapokuwa wengi katika eneo lao la kufanikiwa, ni ishara ya kwamba wao ni dhaifu au ni kwamba wao hawana uwezo wa kukabiliana na vita. Elewa wazi kwamba washindi siku zote wanapoonekana mahali popote, wale wanaojua uwezo wa washindi huwa wanafika mahali wanaogopa. Lakini elewa wazi kwamba adui anayekuogopa atakachokifanya ni kushindana na wewe ili aone kama kweli unatambua nafasi ulionayo.